Watamwita namna gani yeye wasiyemwamini? Na watamwamini namna gani yeye wasiyemsikia? Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ni kipindi cha Ujumbe kwa Wote. Usikubali kupitwa, kwani tuna ujumbe kwa ajili yako.
Jumapili njema, Jumapili ya tarehe 21 Julai mwaka wa 2024. Tunashukuru Mungu ambaye ametuonyesha Jumapili hii ya ajabu, ni kwa neema yake. Ikiwa upo pamoja nasi kwa kituo hiki, Mungu anakupenda na amenipenda mimi ninayekuhudumia kwa ibada hii ya pili. Nimeingia na furaha kuu kwa kuwa amenipa neema hiyo. Ninaitwa mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma, ambaye nipo na wewe kwa uongozi wa ibada hii ya pili kutoka kituo chako cha Radio Sauti ya Injili Goma, Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ninashukuru kwa maibada mengine sawa ibada ya akina mama Valerie pamoja na wenzake wataalamu kweli ya vipindi vya ndoa. Tumewafata saa 11 kamili za alfajiri. Hii ni ibada ya pili, na sehemu ya pili huko namwona aliyekuwa nasi katika usiku mwenzetu Jaroka Mundu. Nitamwomba aweze kutuburudisha kwa wimbo wa kwanza, wimbo usemao Bwana leta usikivu mwema katika ibada hii, ibada ya pili. Najua unajiandaa kwenda kanisani, lakini ikiwa utatembea na redio yako barabarani itakuwa vizuri zaidi. Kwa yule anayekuwa ndani ya gari anaweza kuweka frequency kwa 89.0 FM stereo, au kama waweza kutufuata kwenye mtandao wa WhatsApp, unaweza kutusikiliza kwa www.rsirdc.org. Hapo utatusikia vizuri sana. Kwa wale wanaotufuata huko Ulaya, karibu sana kwa ibada yetu ya pili. Haya, Jaroka Mundu, tafadhali leta burudiko hii ya wimbo Bwana leta usikivu mwema katika ibada hii. Burudika.
Asanteni wasanii kwa burudiko nzuri. Ni ibada ya pili kutoka Redio Sauti ya Injili, na tunahitaji tujiandae vizuri, sababu tunataka kutafuna mfupa wa neno la Mungu. Ninao furaha kubwa kukujulisha kuwa tunakuwa na Baba Dr. Askofu William Benjamin. Ni yeye amejiandaa kwa Jumapili hii ya tarehe 21 Julai mwaka wa 2024 kwa kutulisha. Baba Askofu Dr. William, Roho Mtakatifu akuongoze na kukaribisha na kupa muda wako. Ubarikiwe. Karibu.
Hebu tuongeze makofi kwa Yesu mengi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Amen. Leo nataka nizungumze kitu kinachosema Mungu ananipenda kama Yesu, au Mungu anakupenda kama Yesu. Tujaribu kuinua imani, kuongeza viwango vya imani. Sasa katika somo hili jipya, Mungu ananipenda kama Yesu, nataka upandishe imani ya kujua ya kwamba Mungu anakupenda kama Yesu. Nataka nirudie tena. Leo nataka uinue imani ya kujua na kuamini ya kwamba Mungu anakupenda kama Yesu. Utoke kwenye viwango vile vyenye ufahamu wa chini kwamba Mungu anakupenda, ndio ananipenda. Umuone anakupenda kama Yesu. Na ukimuona anakupenda kama Yesu, hutaogopa chochote. Mungu ni baba yetu. Shida zako na majaribu yoyote ulionayo na yaogopa, Mungu atayaangusha. Wewe unachotakiwa amini kwamba nitaweza. Mimi nitaweza, hii nitaweza. Ukipima nguvu zako na uwezo wako haviendani, lakini ukiwa na imani Mungu anaweza yote. Yote Mungu anaweza. Mwambie jirani yako usiogope. Na nimemwomba Mungu sana, kuna watu watatendewa maajabu sana katika somo hili. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anakuwa ameanza kutenda kwangu mhubiri mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu Mungu atawatendea, lakini na watakaonisikiliza kwenye redio Mungu atawatendea maajabu sana. Kama kuna mfano mkubwa mno wa kuangalia kwetu sisi tunaotoka duniani kwenda mbinguni, huu ndio mfano hasa. Mifano mingine tunaweza kujaribu kulinganisha, lakini mfano hasa mathubutu ni mfano wa sisi kutoka duniani kwenda mbinguni. Sio wote watafika, siwakatishi tamaa, lakini ninataka nifundishe ni jinsi gani wote tuweze kufika. Mnanisikia? Na redio isiporuka wanasema mchungaji hatujasikia mahubiri. Sasa ninachotaka kusema, tuna safari ya kutoka duniani tunakwenda mbinguni. Shabaha yangu ya kuwa mchungaji ya kwanza ni mufike mbinguni. Mnanisikia? Kila unapoamini jambo kubwa lolote, cha kwanza unauona utukufu wa Mungu. Utakuwa huoni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaruhusu mambo magumu, anaruhusu matatizo, anaruhusu, anataka kutoke kwenye level uliyokuweko uende kwenye level nyingine. Tuko pamoja? Kwa unapokutana na jaribu, usisahau kwamba yule aliyekuokoa na lile atakuokoa na hili, aliyekuponya na lile atakuponya na hili. Ukiwa mtu wa namna hiyo, utakuwa mkubwa sana kiroho. Sasa kuna watu wakiona kwamba naingia kwenye jaribu mara kwa mara, wanasema huyu naona labda na matatizo, kwa nini yeye kila siku shida haziishi? Achana na watu hao, nisikilize mimi ninayekufundisha kuifahamu kweli ya Mungu. Matatizo yanataka kukuweka mbele. Nataka nikwambie, hutakaa ushindwe kama ukiendelea kumwamini Mungu. Kinyume chake utapandishwa, utakuwa na viwango vya juu. Mwisho kwa kukatisha ni kwamba ilifika mahala sasa Mungu aliwatuma kupeleleza nchi ya Kanaani. Waliporudi kwa haraka, wale watu waliotumwa walikuwa 12, watu 10 wakasema ile nchi ni ngumu, hatuwezi kuingia, tutakufa bure, heri tufe jangwani. Wakaasi, wakaleta matatizo kwenye mkutano.
Lakini Kalebu na Joshua wakasema hapana, tutaingia. Wakasema kuna maboma makubwa. Wakasema hapana, kule maboma ni makubwa, majitu ni makubwa. Yani wakataja vitu vingi vingi vingi, wakamsahau aliyewaokoa Misri, wakamsahau aliyepasua bahari, wakamsahau aliyewalisha chakula jangwani kichokacho mbinguni, wakamsahau. Ukitaka kukosana na Mungu na usifike mbinguni, uwe mtu wa kusahau matendo yake makuu. Unapaswa kuyakumbuka. Kuna mifano mingine huwa nawatajia hapa ambayo nimewahi kukutana nayo, wakati mwingine nairudia rudia kwa sababu mimi mwenyewe ninakumbuka, lakini pia nawasaidia na wale ambao hawajawahi kuisikia. Lakini na wewe ukisikia tena na tena inaweza ikakuamsha. Na mimi katika maisha yangu ninapokutana na mambo magumu naanza kukumbuka mambo aliyowahi kunifanyia, lakini alinifanyia na lile na lile, alinifanyia na hili, nasema na hili atanifanyia. Usisahau matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Sasa huwa tunashangaa, wakati mwingine unashangaa eti mtu, nilisikia mtu mwingine aliua mke akaua na watoto. Huyo ni mnyama wa ajabu. Wale mnaangaliaga simba wakati mwingine bwana, wanyama mpaka wanatupita wanadamu wakati mwingine. Unashangaa kama mwenzake alikuwa hayupo, akija anamfanyia hivi, fanya hivi, na anafanya hivi. Kama ni kitoto unakuta nacho kinafanya hivyo. Na kama wakilala unakuta wanajigaragaza hapo, wanaonyesha kwamba wanapendana. Matukio hayo yapo, lakini nisikilize, Mungu ananipenda kama Yesu. Oh, haleluya. Napendwa kama Yesu. Mwenzako, napendwa kama Yesu. Kama Mungu anavyompenda Yesu, ndivyo Mungu anavyonipenda. Kitu anacholeta shetani ni kukufanya usifahamu kweli hii. Usifahamu kweli hii, uone tu kama Mungu anakuchukia, Mungu hakuangalii, Mungu hakuoni. Hakuna mzazi anayekuaga hivyo. Kuna connection ya ajabu sana kati ya mtu na familia yake, na baba yake na mama, hasa mama. Nimewahi kufiwa na baba, lakini nilipofiwa na mama nikagundua kwamba kuna connection, kuna muunganiko, kuna muunganiko. Mwanaume mzima nikawa kitu cha ajabu, kajua kuna muunganiko. Sasa nisikilize, kuna muunganiko kati yako na Mungu. Kuna muunganiko wa uzazi. Wangapi wamenielewa? Kuna muunganiko. Kitakachokufanya upone leo, ufunguliwe leo, sio maombezi, ni kweli ambayo nitakufundisha. Kweli hii itakuweka huru. Kuna watu hawaponi kwa sababu wanaona tu Mungu hawasikii, Mungu hawajali, Mungu hawaoni. Lakini leo nataka uifahamu kweli hii ya kwamba inua viwango vyako, unapendwa sana. Nisikilize, hata kama unaona kuna mtu yeyote anayekupenda, hakuna anayekujali na marafiki wamekuacha, yuko mpendwa mmoja, ni Baba yako wa mbinguni. Huyu anakupenda sana, anakupenda na kukujali, na ndiye rafiki. Ukiwa na rafiki huyo, achana na hao wengine, wala usijali. Hata kama una mmoja, hata mmoja, lakini ukawa na rafiki huyu Baba wa mbinguni, huyu Mungu, nataka nikuambie mambo yako yatakuwa salama, yatanyoka, yatakuwa mazuri mpaka utashangaa. Ndio maana wapendwa watakatifu, sina la kujisifia, nimekuwa nikiwaambia, najisifia Mungu. Mchungaji wenu huwa anatembea kwa kulinga, kwa kutamba, silingi chochote, ni huyu Mungu, huyu Mungu. Ukiwa na Mungu huyu, wa nini watu wakija sawa, wasipokuja it's okay. Sasa nataka uinue kiwango hiki cha kwamba Mungu anakupenda kama anavyompenda Yesu. Nina mambo kama manne nitayasema kwa haraka. Jambo la kwanza linaloonyesha ya kwamba Mungu anakupenda kama Yesu. Jambo la kwanza, wakati Yesu anafundisha maombi au sala ya maombi, alisema hivi katika Mathayo 6:9. Naomba tusome mstari huo mara moja. Jambo la kwanza, yako mengi, lakini kwa muda nilionao nikaona niwe na mambo manne. Fungua Mathayo 6 mstari ule wa 9. Hatua ya kwanza, sala ya maombi ya Yesu anaonyesha ya kwamba Mungu ni baba yetu. Acha nisome Mathayo hiyo 6 mstari ule wa 9. Anasema hivi: basi ninyi salini hivi, Angalia sana kipengele hiki. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalume wako uje. Pointi yangu kubwa hapa, Yesu anamwadresi Mungu kwamba ni Baba. Salini Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ni baba yako. Unapokwenda kwenye sala na kwenye maombi, usiende kihoma homa, unakwenda kwa baba yako. Nakumbuka wakati fulani niwahi kufundisha sana haya na kuyasema kwamba mimi sijaona baba yeyote kwamba ili apewe kitu na baba yake lazima huyo mtoto agalegale chini ajipige pige ndipo ampe. Kuna Wakristo ambao maombi yao siku zote, hakuna siku wanaweza kuongea na baba kama rafiki kwamba dear father, I have come, we want to talk. Mpenzi baba yangu, nimekuja, nataka tuongee. Kuna watu wengine kila siku ni mapambano tu, wewe wewe, bwana wewe. Sikatai, uko wakati wa kukemea, uko wakati wa kupambana, uko wakati wa kulia, lakini uko wakati wa kwenda special kwamba nataka niongee na baba yangu, nataka niongee. Unafika unasema, baba, nimekuja tuongee. Halafu na unajua mimi nakupenda sana we baba, wewe baba, mimi nakupenda sana. Yaani unaanza na vitu vile, unajua baba, mimi nakupenda, nakupendaga sana. Unaweza ukabadilisha Kiswahili ukaenda lugha yote, makuzuri wakanasikia lugha zote. Halafu kuna lugha ukiongea mpaka unaoni na noga. Unapoongea na baba yako unasema, baba, mimi nakupenda, nakupenda. Halafu wakati unaongea namna hii utashangaa chozi linaanza kukutoka. Sio kwamba ulipanga na kwenda kulia. Utashangaa wakati unasema nakupenda sana, yani mimi nakupenda baba, unashangaa chozi linakutoka. Bwana asifiwe. Yesu anatuonyesha Mungu ni baba yetu, ni baba yetu. Kama mwalimu wa kweli takuweka huru, uwepo wakati wa kujidai naye. Tena wakati mwingine unasema, baba, nataka tuongee, nataka tuongee, niongee na wewe baba yangu, nataka niongee, nimekuja. Wangapi wamenielewa? Nguvu za Mungu zitashuka kwako. Nakumbuka siku moja mwanajeshi mmoja, niliwahi kusema ushuhuda huu, lakini kuna watu hawakunisikia. Aliombewa kila mara hajazwi Roho Mtakatifu. Wengine wanakata tamani, na dhambi gani? Mbona mimi sijazwi? Siku hiyo nilifundisha kanisani kwamba Yesu ni rafiki wa pekee na wa ajabu. Yule baba akabarikiwa, akabarikiwa, akabarikiwa. Kesho yake akasema hivi, mke wangu, naingia huku kwenye hiki chumba, nataka kuongea na rafiki yangu. Akafika kwenye kile chumba chake, hakwenda kwenye shughuli zingine, akasema, rafiki yangu Yesu, nimekuja. Make kilimkolea cha Yesu kuwa rafiki kiasi ambacho kikaweka hofu pembeni, akajiona naye ni somebody, anaweza kaongea na rafiki yake Yesu. Wakaanza maongezi. Wakati wanaongea akajazwa Roho Mtakatifu. Mimi mchungaji wake niliwahi kumuombea na watu waliombea, wakiita njoo mbele, wanakwenda naombewa, hajazwi. Lakini akiwa peke yake na rafiki yake Yesu, Yesu akamjaza Roho, akajazwa Roho akiwa peke yake. Kama mwamini unaifahamu kweli ya Mungu, lazima ufahamu pande zote za Mungu. Ziko wakati wa kulia, wakati wa kuomba, wakati wa kumwita, wakati, lakini uweko wakati wa kuwa na faragha naye kama rafiki, kama baba yako anayekupenda. Akaniandikia message akasema, mchungaji, rafiki yangu amenitendea maajabu. Nikamwambia rafiki gani? Akasema umesahau, umetuambia jana. Nikasema amekutendea nini? Akasema amenijaza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo litawezekana. Ninyi wale watu ambao kila jambo ni kufunga, kila jambo ni kung'ang'ana, mnamuona Mungu ni mgumu, ni Mungu asiyesikia, ni Mungu asiye karibu. Nataka nikwambie, iko saa Mungu anataka mkae mezani, andae meza. Anasema naandaa meza, unakaa mezani halafu unakula, anakuandalia na chakula.
Mungu ni Baba anayekupenda sana. Inua imani yako katika hili. Wewe uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, umetafuta kila njia, umeenda kwa manabii, umeenda kwa mitume, umeenda kwa wachungaji, ukaombewa, ukafanyiwa kila linalotakiwa kufanyika. Leo nina habari njema, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Sio mpaka utie huruma. Hakuna mzazi kama huyo ambaye watoto wake ili wapate sare au wapate chakula lazima walie na kugaragara. Jamani, kuna mzazi kama huyo? Mungu ni Baba wa ajabu, anajua kupenda kuliko wa baba wote. Kwa hiyo hatua ya kwanza, Yesu ametuonyesha jinsi ya kusali. Jambo la pili, anatupenda kama alivyompenda Yesu. Jambo la pili, Mungu anakupenda kama anavyompenda Yesu. Wangapi wamenisikia? Nataka uifahamu kweli hii. Kwa nini nimesema utabarikiwa na utapona na utafunguliwa? Ni kwa sababu ya kuielewa kweli hii. Anakupenda kama anavyompenda Yesu. Ngoja nisome maandiko machache. Hii ni hatua ya pili. Anakupenda kama anavyompenda Bwana Yesu. Naomba twende katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 22 na 23. Kumbuka ninazungumza Mungu anakupenda kama Yesu, halafu inua viwango vya kumpenda. Leo hatuinui imani, tunainua upendo kwa Mungu. Imani huwa haiachiki kwa sababu lazima uwe na imani. Lakini katika somo hilo umeinua imani, inua na upendo wako kwa Mungu. Katika Yohana sura ile ya 17, andiko hili huwa ninalifahamu, lakini nikasema wakati Roho Mtakatifu ameleta somo hili la kuinua imani au upendo, nikasema hili andiko niwahi kulisoma kwamba Mungu anatupenda kama anavyompenda Yesu. Sura ya 17 mstari wa 22. Sura ya 27 mstari wa 22. Nitasoma mpaka 23. Angalia sana maneno haya. Anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Anasema mimi ndani yao, yani Yesu ndani yako, Yesu ndani yako. Anasema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao. Naomba soma maneno haya pamoja nami. Ukawapenda wao. Soma kwa sauti sana. Ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Nisikilize hapa, mimi Benjamini ninapendwa kama Yesu alivyopendwa. Sasa nimuogope nani? Nani atanitisha na vitu vyake na mambo yake na ofisi yake? Nani atanitisha? Mungu ananipenda kama Yesu. Wangapi wanaelewa Kiswahili vizuri jamani? Hiki Kiswahili utashindwa kuielewa hii kweli. Hii kweli ni very simple but very powerful. Hii kweli hii ni rahisi mno. Yesu anasema ukanipenda mimi kama ulivyonipenda mimi. Ndugu, kama moyo wako ni mwepesi, uko kwenye udongo mzuri, unanisikiliza? Neno hili linakuponya sasa. Ukawapenda kama ulivyonipenda mimi. Yaani usemi huo ni wa watu sawa sawa, ni wa watu sawa sawa. Unapendwa kama anavyopendwa Yesu. Bwana asifiwe. Mshirika wangu, badilisha kutembea. Kama ulikuwa unatembea kila siku umenyong'onyea, kila siku umeshika shavu, kila siku wewe ni kulia, nisikilize, anza kutembea hivi. Kama ulikuwa unatembea, jamani, mimi unajua, mimi najua, unajua nini? Mungu anakupenda kama anavyompenda Yesu. Wewe hapo anakupenda kama anavyompenda Yesu. Na ukilichukua neno hili ukawa serious, neno la Mungu huwa halifanyi kazi katika maisha ya mtu bila hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza kuliamini. Hatua ya pili kuchukua matendo ya kuliishi. Unaanza kuliishi, sio kulisikia tu, Sio kupata tu msisimuko wa kusikia. Ukishasikia likakusisimua, unaliishi. Unasema napendwa kama baba anavyompenda Yesu, ninapendwa hivyo. Halafu unaliishi na kulisema. Kuna watu wanaamini hivi, lakini kuishi ni vingine na kusema ni vingine. Kuna mtu atasikia fundisho hilo anasema mimi nitakufa tu, mimi nitakufa tu. Huyu bwana huyu, ishindwe hiyo roho. Nasema ishindwe. Huyo ni adui wa kukurudisha kwenye kweli ya Mungu. Wangapi wamenisikia? Badilisha kusema kwako, badilisha msemo wako. Neno la Mungu si la kulisikia tu. Kusikia ni mbegu, lakini lazima liote, lazima lilete matunda, tule matunda na wewe ule matunda. Msisimuko wa kulisikia neno, nimebarikiwa jamani, amehubiri mpaka nywele zikawa zinasisimuka, bado ni hatua ya kwanza sana hiyo. Hatua ya pili lazima uliishi. Hatua ya tatu lazima uliseme. Libadilishe lugha yako, libadilishe ukiri wako, libadilishe mwendo wako. Unaanza kuliishi. Ukiliishi neno la Mungu na kuhakikishia, hutakuwa kama ulivyokuwa. Ukiliishi neno la Mungu, ukilisema neno la Mungu kama linavyosema, usiseme kama unavyojisikia, usiseme kama unavyoona, usiseme kama hali inavyokwenda. Hapana, tunageuka, tunasimama na neno, tunatembea neno, tunaishi neno. Neno la Mungu liwe kwako. Na Biblia inasema Mungu analitimiza neno kwa watu wale walio na neno. Mungu haji kutimiza neno kwenye Biblia. Kuna watu wanachukua Biblia anataka kulala nayo kichwani ili mapepo yasimfuate. Acha ujinga. Ujinga sio upumbavu. Sio ukasema amenitukana. Ujinga ni kutokuelewa. Naweza nikalala na Biblia iko kule au chumba kingine, lakini neno liko moyoni mwangu. Neno liko kwenye kinywa changu. Neno linakaaga kwenye moyo, na ili tende kazi lazima litoke kwenye kinywa chako. Ni kama bunduki, kuwa na bunduki iliyo na risasi halafu upigi, haifanyi kazi yoyote. Lakini kuwa na bunduki ina risasi, moyo wako ni bunduki, lakini kinywa chako ni kama risasi. Risasi inatoka, risasi inapiga, inaleta maajabu. Mimi ndivyo nilivyopona. Lakini mimi nilikuwa nimepona wakati amefundisha habari za Isaya. Sio kupona tu ugonjwa, nilipona ufahamu sana. Kikanikumbusha. Akahubiri Isaya 53, nikapelekwa mbali. Biblia inasema hakika kwa kupigwa kwake tulipona. Hakika tulipona. Halafu hatumii future, hatumii ile ijayo kwamba mtakuja kupona. Anasema mlipona. Nikakumbuka wakati nimepita kwenye magonjwa yasiyopona, nilihangaika, nilihangaika. Lakini niliposoma kitabu cha Mwanzo kinasema hakika siku mtakapokula matunda haya mtakufa, na tunakufa mpaka leo. Lakini nikasema nikipata andiko lingine moja tu, sitaki mawili, nikipata lingine linasema hakika kwa kupona, yani maadamu nione kuna andiko hakika, nikasema nitakufa na hilo. Nikalikuta katika Isaya. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anahubiri hapa, likanikumbusha. Sasa sikupona magonjwa na mahitaji mengine, nikasema hakika nimeshapona, hakika nimeshapona. Wapendwa, niliposimama na neno la Mungu hilo, nisikilize kinachotokea. Ukianza kuwa na msimamo mkali wa kusimama na neno la Mungu, mashambulizi yanaongezeka. Mashambulizi, unanisikia? Kama ulikuwa na nafuu, ile nafuu inaondoka. Kama ni kichwa tu kilikuwa kinakuuma, utashangaa na tumbo. Unaumwa kichwa na tumbo, utashangaa sasa na miguu. Hali inakuwa mbaya. Nisikilize, ukiona hali inakuwa mbaya, ujue shetani amepatikana. Ujue shetani amepatikana. Biblia inasema na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, kwa kuwa yeye aliahidi ni mwaminifu. Nikang'ang'ana kwamba nimepona, nikang'ang'ana. Nikashangaa wakati ninakiri hivyo, nilikuwa sisikii kutapika, naanza kusikia kutapika. Na nimeiambia familia kwamba mimi nimepona. Nikashangaa, nikasema acha kutapika, hata nikihalisha nimepona. Nikasema hivyo na sikutanii.
Nikasema vieleweke, vieleweke. Wapendwa, imani sio kakitu ka kufanya hivi. Imani ni vita. Imani ni vita. Ni vita kuliko vita. Imani ni vita. Imani unakataa kabisa kanuni na sheria za kibinadamu, unasimama na neno la Mungu, unasema hatoki mtu hapa, hatoki. Nikaendelea kukiri hivyo. Baada ya wiki kama ya pili, nikashangaa ile hali sisikii tena. Nikasikia sisikii tena. Bwana kaniponya kabisa. Nilienda hospitali nyingi, niliombewa, niliwekewa mikono kila mkutano, weka ombea, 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 ombea. Sikatai kuombewa, lakini baada ya hapo nikawa nimepona. Nisikilize kilichotendeka. Nikaitwa kufanya semina, nimejaa kweli itakuweka huru. Ndio mwanzo wa kweli itakuweka huru. Nimeenda kule nikaanza kufundisha. Nakumbuka nilifundisha mamlaka ya Yesu, kwamba mamlaka ya Yesu ni ya kwetu. Nikafundisha siku ya kwanza, nilikuwa siombei mtu mpaka siku ya mwisho ndio naombea. Siku ya kwanza nikafundisha, siku ya pili nimemaliza kufundisha, nikaona mtu ananyosha mkono. Nikasema naye sikuruhusu maswali, acha nikusikilize, kuna swali pale. Akasema mchungaji, sio swali. Tulimwambia mtu kwamba kuna semina hapa nzuri, yeye ni mgonjwa, tumembeba tumemleta hapa, lakini wakati unafundisha nasema amepona. Tukasema simama. Wapendwa, wakati mwingine tunaweza kusema sisi kama wahubiri, nilimuombea Bwana, Bwana nilimuombea, mimi yule sikumuombea. Neno lilimponya, neno lilimponya. Nisikilize ninachotaka kumaliza hapa. Akasimama yule baba akashuhudia, lakini wakati narudi niko kwenye basi, nikasikia sauti ya Mungu inasema, nimesema na wewe wafundishe watu wapate kuifahamu kweli. Wafundishe. Hakuniambia, akasema wafundishe wapate kuifahamu kweli. Na mimi nilipokea uponyaji kwa njia hiyo. Nataka nikuambie ninachokazana kusema katika pointi hii ya pili, Mungu anakupenda kama anavyompenda Yesu. Nisaidie kumwambia mwenzako, hongera mwenzangu, kumbe unapendwa hivyo. Mwambie umelia vyatosha. Akaniambia wafundishe watu kuifahamu kweli. Ngoja niwaambie, nikaja siku moja nikakaribishwa hapa na mchungaji aliyekuweko, nikafundisha. Nilipofundisha, nilipomaliza, mama mmoja kaanza kuomba. Na huyu mama alifanya kitu cha ajabu sana ambacho hakifanyikagi. Akaanza kuomba kwamba Mungu tupe mchungaji yule, hanijui jina, alikuwa anasema katibu yule wa jimbo aliyefundisha kuifahamu kweli aje hapa. Maombi mengine si hapana, kama hayo ya kumtaka mchungaji wa watu sehemu nyingine utake, sijui kilivyoenda. Lakini mimi ninafundisha, niko kwenye pointi, Mungu anakupenda kama anavyompenda Yesu. Ningelikuwa ni mimi kesho ningevaa nguo mpya, ningesema hapana, na leo navaa hii tu kwa kuwa Mungu ananipenda kama anavyompenda Yesu. Halafu natembea unasema Mungu ananipenda kama anavyompenda Yesu, ananipenda kama anavyompenda Yesu. Wakisema mbona unalinga, unasema we acha tu, sio nguo mpya. Ninapendwa kama Yesu anavyopendwa. Unapendwa kama Yesu anavyopendwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Ondoka kwenye ufinyu huo, jione wewe ni mtu sio wa kawaida. Jambo la tatu, upendo wa Mungu kwetu ni mpana mno. Upendo wa Mungu kwetu ni mpana mno, yaani hakuna anayeweza kueleza ukaeleweka vizuri. Upendo wa Mungu kwetu ni mpana mno. Katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 na mstari wa 19, Waefeso 16, upendo wa Mungu kwetu ni mpana mno. Nisikilize wapendwa, shetani anachofanya, nisikilize kwa makini, shetani anachofanya. Shetani hakuna siku anakuja kukupiga na ngumi, hapana. Shetani anachokuja kwako ni maongezi. Analeta mambo ambayo kwa mtazamo wa kimwili, kisayansi, kikawaida yanakuwa ya kweli. Umenipata eh? Shetani anapokuja kwako haleti uongo kama uongo. Yeye shetani huwa anachepua, analeta vitu ambavyo ni rahisi sana kwenye fahamu zako tano kukubaliana na hali hiyo. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano mtu anapoumwa na Mungu ameahidi kuponya, si ndio? Mtu anaona anaumwa. Kwa hiyo mtu anaposema anaumwa na nitakufa, kidaktari amesema ukweli. Umenipata? Kidaktari amesema ukweli. Anaumwa na mwisho wa kuumwa ni nini? Ni kufa. Kwa namwambia wewe unaumwa. Sasa iliyopo Nimesikia kuna mganga mahara, na wewe umeombewa ombewa upone, jisaidie nami nitakusaidia. Kwa hiyo shetani anapokuja anakuja na mambo yanayofanana, sio mjinga vile, analeta vitu ambavyo vitakubalika na wewe, lakini wewe unasema hii ni kweli kabisa ya Mungu. Alipomwambia Yesu kwamba jitupe kutoka juu mpaka chini, maki imeandikwa, amerudi kwenye Biblia kwamba utadakwa, utajitupa, utajigonga. Sasa Yesu aliifahamu kweli ya Mungu, hakuwa na andiko moja tu hilo. Alikuwa na andiko linalosema usimjaribu Bwana Mungu wako. Niliwahi kumsikia mhubiri mmoja, nasikia kutoka nchi fulani, akawaambia watu akasema, Mungu amesema ya kwamba maji hayatatugharikisha. Mtaona mimi, mtaona naenda kwenye mto. Akaenda kwenye mto wenye mafuriko, akaingia kwenye maji, maji yakampeleka. Na ni mhubiri, ametoka kuhubiri. Alikuwa ni mhubiri ambaye haifahamu. Kuifahamu kweli ni kujua neno la Mungu kihalisia, sio kapande ka Biblia. Unajua furu neno la Mungu linasema nini. Ndio maana tunasema usijenge fundisho. Theology inasema usijenge fundisho kwenye andiko moja. Lazima yaweko maandiko ya kusapoti hicho unachokisema. Sio andiko moja tu hapo kwenye Biblia. Wakati mwingine andiko lile moja lilikuwa na maana maalumu kwa mtu fulani. Kwa mfano, kuna andiko Mtume Paulo anamwambia Timotheo, anasema kwa ajili ya tumbo lako, sio matumbo yenu, kwa ajili ya tumbo lako tumia mvinyo kidogo. Tumbo lako. Usituletee maandiko ya kunywa pombe. Lile ni andiko special kwa ajili ya person. Unapoleta fundisho lazima liwe na teksti ya kutosha. Paragrafu inasemaje? Ile paragrafu inasemaje? Je, maandiko mengine yanasemaje? Je, andiko hili miko yake ilikuwa ni nini lilipokuwa linaandikwa? Lazima kwa mtu uliyesoma theology, umesoma communication cross cultural. Lazima umesoma communication cross cultural. Lazima umesoma na hilo. Mtu asikuletee tu, hey, unajua, hey, unajua, hey, unajua. Hasa watu wasiofika makanisani. Wakisikia mgeni amekuja ndio wanatokea, halafu wanaishia. Sasa wanakutana na mambo ambayo baadaye wanakutana na wahubiri ambao hawajasoma chochote. Lazima tulifahamu vizuri neno la Mungu. Katika maandiko haya tuliyosoma hapa, aliyosoma mtumishi wa Mungu, kuufahamu kwa upana upendo wa Mungu, marefu yake, mapana yake, kina chake, Mungu anavyokupenda. Mungu anakupenda, lakini shetani amekukamata na kuhubiria, anasema Mungu hakupendi, na anakueleza una shida hii, umekuwa na shida hii, mbona wengine wanafanikiwa lakini wewe unazidi kurudi nyuma. Na ukijiangalia kweli kuna watu ulikuja nao hapa, unashangaa hakuwa hata na baiskeli, ana baiskeli, lakini wewe mambo yamekuwa magumu. Unashangaa kwamba mwingine hakuwa hata na pikipiki, ana pikipiki, labda ana gari na kujenga amejenga. Shetani anasema wewe ni nini wewe? Naanza kusema nisikilize, niko hapa kukuambia Mungu anakupenda kama anavyompenda Yesu. Badilisha ufahamu huo, badilisha msimamo huo, thubutu, ondoka kwenye level hiyo. Umekaa vya kutosha. Anza kusema Mungu ananipenda sana. Anza kukiri kile ambacho Mungu amekitenda. Kama nilivyosema, imani sio tu kusema. Imani ni pamoja na kusikia, imani ni pamoja na kutenda, imani ni pamoja na kusema katika kinywa chako unasema kile ambacho neno la Mungu linasema. Katika hatua hiyo hiyo tutamaliza na hatua ya mwisho, lakini katika hatua hiyo ya upendo wa Mungu kwetu ni mpana mno. Naomba tuongeze andiko Warumi 8 mstari wa 32, alafu na tutasoma pia Warumi 8 mstari wa 15 mpaka 16.
Mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, hatakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Amen. Atakosaje tukirimia pamoja naye? Ndio uliosoma hiyo.
Ndiyo.
Naomba usome sasa Warumi 8:15 mpaka 16.
Warumi 8:15 hadi 16. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Bwana asifiwe. Amen. Jamani, hebu nikuulize swali dogo hapa. Nani aliyeona mama yake akimzaa? Kwamba nilipokuwa nazaliwa nikazaliwa nikamuona mama, halafu akanikata kitovu, halafu. Kuna mtu aliona? Aliamini, aliambiwa. Lakini na kule kuweko tu kwenye hiyo familia akajua yeye ni wa hapa. Ila wengine wanakuwa wamekuwa adapted kutoka mahala, wanamficha, akikuwa wengine wa Mbeya, wewe si wa hapa, mama yako sio huyo, au baba yako sio huyo, lakini hakuna anayejua. Sasa hapa Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Hebu soma tena mchungaji
Biblia inasema 8:15 anasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Sisi ni watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama ukumuona mama yako akikuzaa na uliambiwa tu na wewe ukaona niko kwenye hii nyumba, mbona umeamini? Kwa nini hili huamini? Nakuuliza, kwa nini huamini kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na baba yako ni tajiri kuliko baba aliyekuzaa? Baba Mungu ana uwezo kuliko mama na baba aliyekuzaa. Baba Mungu ni zaidi ya madaktari unaowajua. Kwa nini usipone? Si ni kuambiwa? Yesu alisema hivi ya kwamba mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Jamani, maneno kuambiwa tu kwamba la, yaani nataka nikwambie, ukitoka hapo ukasema mimi ni mtoto wa Mungu, yaani ukaamua ukasema liwalo na liwe, nimeambiwa mimi ni mtoto wa Mungu, ukakaa kama mtoto wa Mungu, ukasema kama mtoto wa Mungu, ukayakabili mambo kama mtoto wa Mungu, ukasema kama mtoto wa Mungu. Nataka nikwambie vitu vitabadilika, mambo yatabadilika, hali yako itabadilika, magonjwa yatabadilika, chochote kilichoko katika maisha yako kitabadilika. Maki utaishi zaidi ya malaika. Fanya mazoezi haya. Umezoea kuomba omba, unasema siombi mtu sasa, siombi mtu, unaanza kuishi. Wapendwa, ukimchukua simba hata kama ni kitoto ukakichukua ukakiweka mahala, au tuachane na simba, ukamchukua nguruwe mahala, kitoto cha nguruwe kimezaliwa tu, kipeleke kikaishi kwenye godoro, ukakilishe kwenye sahani nzuri, kiogeshe na sabuni kila siku. Siku kikifungulia kikaona matope na maji, hakijawahi kuyaona, lakini kwa kuwa ni kinguruwe, kitaona kule kilikosea, kitaenda hapo, kitajiangusha, kitafukua na mdomo wake kule ndani kwenye kilishindwa kufukua popote, kitasema huku ndio kwetu. Bwana nisikilize, wewe ni mtoto wa Mungu. Achana na tabia hiyo ya huko. Wewe ni mtoto, tembea kama mtoto wa Mungu, sema kama mtoto wa Mungu. Wanasema unakufa, unasema hafi mtu. Wanasema utakufa maskini, unasema nitakufa nikiwa tajiri. Yaani nataka nikuambie, maisha yako hata ya kifo chako kinachotengeneza ni wewe. Unanisikia? Ni wewe unatengeneza. Na mimi cha kwangu nimekitengeneza mwenyewe, na sitaki kukuambia, lakini mke wangu nafikiri nimewahi kumdokeza. Sitakufa kwa kuwa shetani amekasirika. Nitakufa saa ya Bwana ananitaka. Bwana asifiwe. Na acha niseme neno gumu, chakula kigumu. Biblia inasema mmekuwa watoto, mnahitaji kufundishwa na mtu chakula kigumu. Chakula kigumu ni hiki, ni kwamba sio lazima ufe kwa kuugua, sio lazima ufe kwa ajali, sio lazima. Nasema sio lazima. Mnaelewa hiki Kiswahili? Kuna watu wanaenda nalala, alafu mnakuta ameondoka. Mnamwita wewe fulani njoo kula, haji, ameshaenda. Mchungaji mmoja yeye alikufa kuwa kanisani, pamoja na kwamba watu huwa wanaweza kusema chochote wanachoweza kusema. Amekaa pale kwenye kiti kama alivyokaa mchungaji, alafu mtu anatokea mzee wa kanisa, mchungaji karibu. Mchungaji aamuke, mchungaji karibu. Mke wake akaona aibu, akasema huyu baba analala kanisani, kwenda kumshika yuko mbinguni. Nisikilize, maneno yoyote unayosema nitakufa, yafute hayo maneno, yafute.
Yafute. Acha kutabiri kufa, tabiri kuishi. Ufe saa ya Bwana. Nasema ufe kwa saa ya Bwana. Sio ugonjwa ulioko juu yako unaweza ukakuua. Mungu wetu ni Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, na tutaenda nyumbani kwa mpango. Mungu atatutaka sasa tutoke, kazi ikiisha, kazi ikiisha, kazi yako ikiisha mbele za Mungu Baba anakuchukua. Kazi ikiisha, sio mchawi. Ndio maana watu waliokoka hawafi kwa kulogwa. Ukifa kwa kulogwa, wewe ulikuwa hujaokoka na kweli ya Mungu ulikuwa uifahamu. Huwezi kumloga mtu aliyeokoka. Itabidi waroge wote, na Yesu aliyeko ndani yako naye alogwe. Huyo sio Yesu wa kweli. Yesu akiwa ndani yako, wewe sio wa kawaida. Nataka nikwambie wewe sio wa kawaida. Mchungaji pale kutoka Kongo alilishwa sumu, na watu wanapokulisha sumu wanahakikisha ya kwamba wanakupa sumu ya kufa. Yeye tunaye hapa, hakufa, yuko Yesu ndani yake. Biblia inasema mtakunywa vitu vya kufisha. Biblia imesema maneno magumu zaidi kwamba mtakanyaga nyoka na nge na nguvu ngapi? Na nguvu zote za shetani, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini ni nini kinakuepusha? Yesu aliyeko ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Mungu anakaa ndani yako. Usifikiri ya kwamba haya ni maneno tu. Sio maneno tu, hii ni kweli ya Mungu. Mungu amesema kweli hiyo. Wapendwa, nataka niwaambie Mungu wetu tuliye naye sio wa kawaida. Jambo la mwisho, kaa katika neno likuweke huru. Nimejaribu kusoma maandiko hayo, nimeyataja. Kaa katika neno la Mungu likuweke huru. Katika Yohana sura ile ya 8 mstari wa 31 na mstari wa 32, Biblia inasema ya kwamba tena utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Leo nimesema juu ya kweli ya Mungu, ya kwamba Mungu anatupenda kama anavyompenda Yesu. Wale mnaotusikia kwenye redio, nimezungumza maneno haya kwamba Mungu anatupenda kama anavyompenda Yesu. Hivyo unapaswa kupandisha imani yako, ongeza viwango vya imani. Kwa maneno mengine, thubutu kufanya vile ambavyo ulikuwa ufanye. Pale ulipokuwa unakomea usirudie pale pale, ongezeka. Tumeona uthibitisho wa Yesu alipoanza na sala, anasema semeni Baba yetu uliye mbinguni. Lakini tukaona pia anatupenda kama anavyompenda Yesu, na amesema katika Yohana sura ile ya 17 mstari wa 22 mpaka 23. Lakini jambo lingine tumeona upendo wa Mungu kwetu ni mpana mno, hauelezeki, mapana yake, marefu yake. Tumeona pia kukaa katika neno la Mungu, neno hilo litakuweka huru. Kukaa katika neno la Mungu. Kinachokuponza ni wewe kusema vitu vingine. Sema kile unachokiamini. Usikubali kusema kinyume cha kile ambacho neno linasema. Usikubali. Napomalizia, nilianza na historia ya wana wa Israeli. Waliona maajabu mengi mpaka mwisho Mungu akasema sasa yatosha. Nisingependa Mungu aseme hivyo kwako. Waliona miujiza mengi, maajabu mengi, lakini bado walikuwa waamini. Na Mungu alichosema, alisema watu hawa hawataingia, nimekataa. Make walikataa kuamini. Naomba leo nikuongoze sala ya kutubu kutokuamini kwako. Dhambi kubwa sana kuliko zote ni kutokuamini. Umenisikia nilichosema? Dhambi kubwa zote kuliko zote. Ila dhambi hii hakuna atakayekutenga kanisani, lakini inakutenga na Mungu, inakutenga na mapenzi ya Mungu. Nataka nikuongoze. Unanisikia kwenye redio, nataka nikuongoze. Anaumwa na Mungu anakwenda kumponya. Hili ni Roho Mtakatifu ananiongoza. Lakini kuna watu kwa maneno haya, nisikilize niseme kama mtumishi wa Mungu, kwa maneno haya lazima utapona, lazima utafunguliwa kwenye shida yako. Naomba tutubu. Toba yetu ni dhambi ya kutokuamini. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, naomba nisamehe, nisamehe kutokuamini. Leo nimeamua, ninakuamini, Ninaliamini neno lako. Ninaliamini neno lako. E Mungu, wewe ni baba yangu na mimi ni mtoto wako. Nakushukuru sana kwa kuwa wewe ni baba yangu. Ninakushukuru sana, unanipenda kama Yesu, na pia uko ndani yangu. Yesu uko ndani yangu. Roho Mtakatifu uko ndani yangu. Kwa sababu hiyo na kwa msingi huo, ninamkataa shetani. Nakataa maneno yake, nakataa mawazo yake, nakataa kila kazi ya shetani kwa jina la Yesu.
Yesu anasimama mlangoni mwako, yu tayari kuingia maishani mwako. Yesu anasimama mlangoni mwako, yu tayari kuingia maishani mwako. Ukisikia sauti yake, fungua aingie. Ukisikia sauti yake, fungua aingie.
Leo ndugu yangu, sauti ya Bwana twaisikia kwa njia mbalimbali. Leo rafiki, sauti hiyo yasikika kwa njia mbalimbali. Waimbaji wanapoimba hiyo ni sauti, wahubiri wanapohubiri neno la Mungu ni sauti, waombaji wanapoomba Mungu anajibu ni sauti ya Mungu kwako ndugu. Matajiri wanasema sisi twajitoshelea, masikini nao wanasema sisi twazoea maisha ya tabu, tumesindikiza wengine duniani, tumesindikiza wengine duniani. Haya yote ni bure kama hujamkaribisha Yesu maishani mwako, huna pa kuenda. Haya yote ni bure kama hujamkaribisha Yesu maishani mwako, mbinguni hautaingia wewe. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu hafiki mbinguni bila kupita kwake. Chaguo ni kwako, baba mama, chagua, kaka dada, chagua, chagua.
Mwasi Mosamalia akendeki na ye kotoka mai, akendeki nde kotoka maliba, akendeki nde kotoka maliba. Akende kokuta Nkolo Yesu na liziba. Nkolo Yesu atei ye liloba, ayambi yango. Nkolo Yesu atei ye nde liloba, ayambi yango. Apakati mbango ake kobenga misusu baya kozwa pe liloba ye. Papa na ngai Yesu azoluka yo, fongola. Ndeko na ngai Yesu azoluka yo, fongola. Mama na ngai Yesu azolelela yo, fongola. Hey. Tika motema polele, Yesu akota afanda na kati na yango, yokotambola na ye mpe yokolia na ye, bokotambola elongo pas à pas. Lelo yo Yesu atelemi na ekuke ya motema na yo ndeko, akobeta kokoko fongola, akota, akobeta kokoko fongola, Yesu akobeta kokoko fongola. Mama, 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 mama. Baluka baluka solution mosika na Yesu, bazwa te. Baluka baluka mosika na Yesu, bazwa te, bazwa te, bazwa te, bazwa te.
Azalaki mofuti sepako monene, kokutana na Yesu azwi solution. Bartime miso na ye ekangema banda bomwana, kokota na Yesu na Jeriko azwi solution. Mwasi azalaki kotanga makila mbula 12, kosimbela na Yesu azwi solution. Mosika na Yesu libiki eza te, kasi kati na Yesu biso toza à l'aise. Tolia pondu ezanga mungwa biso tokipa te, po toyebi kati na Yesu biso toza à l'aise. Totambola butu na moi, tozanga bilamba ya kolata, tokipa te, po toyebi toza à l'aise. Yaka lelo yo, Nkolo Yesu abengi yo o. Yaka lelo yo, yozwa libiki. Yaka lelo yo, Nkolo Yesu abengi yo oh, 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 oh. Yuko
Yuko mlangoni mwako sasa, leo anapiga hodi kwako. Yuko mlangoni mwako sasa, leo anapiga hodi kwako. Yuko mlangoni mwako sasa, leo anapiga hodi kwako. Yuko mlangoni mwako sasa, leo anapiga hodi kwako.
Ukisikia sauti yake Yesu, ukisikia sauti yake Yesu, fungua leo, acha yeye, acha mlango wa moyo wako wazi Yesu. Ukisikia sauti yake Bwana, ukisikia sauti anapiga hodi, acha leo ndugu yangu Yesu wako, acha leo ndugu yangu Yesu huyu, acha leo aingie, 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 Yesu huyu aingie, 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 aingie.
Bwana Yesu asifiwe. Mazuri kweli, chakula kitamu. Hakika nimeshibishwa. Mungu anatupenda kama anavyopenda Yesu. Yesu ni mtoto wa Mungu, iko moja kati ya utatu mtakatifu. Lakini unapomwamini Yesu unakuwa mtoto wa Mungu, hivyo unapendwa na Mungu. Kwa hivyo usijikute kuwa yatima, una Mungu aliye baba yako. Je, unaweza kushuhudia hiyo katika maisha yako? Umekwisha kumfungulia roho yako ili aingie na kumutwiga mizigo yako ya zambi? Usingoje kesho. Kesho ya mujua Mwenyezi Mungu, Baba wetu aliye mbinguni. Nadhani tumeona mengi sisi watoto wa Kongo ya Mashariki. Mtu anakuwa kwako, waadui wanakuja kumaliza maisha yako. Huruma sana. Ulimwengu huu haiko wa kujivunia. Unakuwa kwako, adui anakuja na silaha na kuondosha maisha yako. Nani mwenye anaweza kujua ile? Si tunafikiri labda mtu anaondoka katika ulimwengu huu kwa njia ya kuumwa, magonjwa anapotushika, lakini watu wengine wanamaliza maisha ya mtu na mtu angali na nguvu. Ndiyo maana dunia hii haiko ya kujivunia. Dunia si yetu, kwetu ni mbinguni. Ndiyo maana ni kwa sababu hivyo, mpendwa msikilizaji, ninakusihi usikiapo neno la Mungu ujiulize, Mimi ni tayari kwenda naye, hata nimeitwa kwa njia tofauti tofauti ya mambo ya ulimwengu, labda kwa njia ya accident mtu anafariki, kwa njia ya masasi mtu anafariki, kwa njia ya vita, vitu namna hivyo, magonjwa ya rafla. Tumesikia mengi namna ndugu zetu wameenda, wenye tunafikiri wangeweza kutuchunga hata katika uzee wetu. Unasikia mtoto wako hayupo tena, huruma sana. Mwenye alikuwa angali na nguvu anaenda mbele yetu. Ni kwa sababu ya hiyo na kusihi kwa saa hizi, mpendwa, huzunika, tubu zambi zako, sikia mashauri ya maneno mazuri tumeyapata kwa kinywa cha Baba Dr. Askofu William Benjamin. Ameeleza mengi kweli, nimemfuata nukta kwa nukta. Ninajua neno hili labda limegusa watu wengi katika roho zao na wanataka kutengeneza maisha yao kwa Yesu. Kama ni hivyo, tutafurahi sana ukituambia, tutakuombea. Baba Dr. Askofu William Benjamin atapokea ripoti yako ukituandikia barua, atafurahi mno pamoja na mke wake, ukisema nimefuata mahubiri ya ibada ya pili kutoka Redio Sauti ya Injili, kutoka kwa kinywa chako Dr. Askofu William Benjamin. Ninahitaji niombewe kwa jambo hii na hii na hii na hii. Leo nimesikitika kwa makosa yangu, naamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Hakika Mungu atakusamehe na utakuwa mtoto wa Yesu, mtoto wa Mungu. Mungu anatupenda kama anavyopenda Yesu. Atatukinga pia kwa mambo mengi tunayoyaishi katika ulimwengu huu. Umekubali hiyo? Andika, tunazo anwani za kituo chako cha Radio Sauti ya Injili. Ukienda kwa posta, andika maandiko haya kwa bahasha ya barua yako utakayoweka ushuhuda wako, yatatufikia vizuri ukisema Radio Sauti ya Injili, ibada ya pili, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Hiyo ni maandiko naweka kwa bahasha ya barua yako, tutayapata vizuri. Lakini ikiwa wataka isichelewe, itufikie mbio mno, tuna anwani ya pili ya redio yako, Radio Sauti ya Injili. Hii ni ya teknolojia leo ambao umevuma sana ulimwenguni. Kwenye simu yako ile unayo ya WhatsApp au kwenye kompyuta yako, kama unaweza kutuandikia kwa anwani ya barua pepe, itatufikia mbio sana. Unapomaliza kuandika na kusukuma kwetu, tunakusoma kwa hiyo sekonde, haichelewe kamwe. Ni ya ajabu mno. Andika anwani yenyewe kwa maandiko ndogo ndogo, andika hivi: RSI Goma 2015 @gmail.com. Si hiyo ndio mmezoea kwa siku hizi? Iko nzuri sana. Tutafurahi kupata ushuhuda wako kufuatana na maneno matamu tumeyalishwa kwa ibada ya pili. Ninaacha dakika chache kwa mwenzetu huu mwandishi Gibiruo ambaye alikomboa Jaro Kamundu aweze kutangaza namba zetu za simu, tuone labda kunaweza kuwa mtu anajitokeza mara moja bila kungoja barua yako. Itakuwa vema sana. Atatangaza namba za simu kwa utaratibu. Gi, karibu. Mimi ni mtumwa wa Yesu, mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Nitarudi tena kuwa nawe kwa antena ya tatu itimiapo saa 9 baada ya maibada yote ya leo makanisani na kwenye redio. Nitakuja kuhudumia kwa burudiko nzuri za nyimbo za zama zetu. Basi nimwache Gibiruo nisipokonye muda wake. Karibu Gi.